Kujizibaziba siwezi. La mapenzi kwa huru mwenzangu.
Acha ujinga basi.
Mage, ndo maana mimi nimeamua kusacrifice kila kitu. Desire apate amani ya maisha yake.
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe.
What is this?
Embe.
Tissue, hurry up.
Mama nyumba imekuwa shaka kama vile ishakuwa club jamani. Hey.
Mwanangu kadogo kabisa. Juzi tu kwanza kazi siku mbili tayari watu wameshamonea kijicho.
Mwanao kinachomteketeza ujinga wake mwenyewe wa mahusiano. Ah, wewe Desire, su Desire, su Desire ndio kinachofanya wewe mwanao hivyo kama poyoyo.
Huyu ni nani binti mrembo mrembo?
Mimi hata simjui. Namuonaga tu huko ndani, sijui ni mgeni wa mama.
Wanasema kwamba mimi nikuache wewe, wanataka mimi kwamba niishi mwenyewe, sema ah, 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 ah.
Mshenzi mkubwa wewe.
Kama utaendelea kuongeongea ujinga wako, nitakufukuza humu ndani na usije tena.
Utaondoka wewe Veronica na familia yako yote. Sababu mimi ndo na Madasta.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Baby, thank you. Thank you so much, baby. Nashukuru sana kwa kunipa thamani kubwa kama hii, baby. Na pia asante kwa kuona kama mimi nafaa kuwa mke wako. Nathamini sana upendo wako. Nakupenda sana, Joel.
Ndiyo. Wewe ndo mwanamke ambaye nimechagua kuwa naye katika maisha yangu. So please, naomba unipende kama jinsi ninavyokupenda. Na pia sitaweza kuvumilia maumivu ya kuwa mbali na wewe.
No, baby, bwana usiseme hivyo. Hebu usifikirie kabisa kama mimi naweza nikupatia maumivu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na nakuahidi nitakupenda mpaka utaona kero. Na pia sitaka kuona huna furaha. Naahidi kukupa furaha siku zote za maisha yangu. Na pia naahidi kukupa kitu chochote ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wangu. Na kamwe sitoacha uondoke katika maisha yangu.
Thank you, darling. Na mimi naahidi kukupenda siku zote za maisha yangu.
Thanks.
Jessica! Jessica!
Please, please, hey, hey. Naam. Nakuomba kama kaka yako nisikilize. Hebu punguza hasira. Sit down and eat. Naomba usiongee, please.
No, Brad. Siwezi kukaa meza moja na kula na huyu mshenzi ambaye yeye ndo anachangia kuharibu familia yetu. Never. I'm done here.
Jessica, niletee chakula chumbani kwangu.
Be madam.
Na njoo na maids watatu kwa ajili ya kunifanyia massage.
Sawa madam.
I need to relax.
Nama, nataka kuongea na wewe.
I'm sorry, Dad. Not now.
Ni kwa wakati kama huu, kama familia tunahitaji kuyazungumza haya. And naposema familia, I mean mama, baba na sisi watoto. Hili jambo limefika mahali pabaya. Na kama tusipoamua kama familia kulizungumza pamoja, huko linakwenda ni kubaya zaidi. I'm serious.
Hata mimi nimeliona hilo. Tunaweza tukamwona Nama ana matatizo makubwa au ana shida kubwa, lakini inawezekana Nama ana kitu kikubwa ndani ya moyo wake ambacho anakosa mahali pa kukisemea, anakosa mtu wa kuongea naye.
Kabisa.
Na sisi tunafika mahali tunazuia watu kuongea, inakuwa sio sawa sawa. Uko sahihi kabisa.
Unajua kuna wakati tunamchukulia mtu kama Nama, tunamjudge, always tunafikiria tu negative kuhusu yeye. But Nama needs us.
Misa, tutaongea kesho asubuhi, wala usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kula chakula ushibe. Sawa mama?
Sawa mama.
Usiku mwema, tutaongea kesho.
Mimi naona bora tumekaa hapa, itakuwa ndio vitu vile vya kuzungumza. Tadei, wewe mwanangu, mtoto wa kiume, na ndio mtoto mimi nasema kakaangu ametangulia mbele za haki, amekuacha wewe ndio mtoto tegemezi unakutegemea. Ndio mnajua siku zote mwanaume ndio kichwa cha familia. Lakini mwanangu umekuwa kama vile zumbukuku, ulimwengu uko huku, umekuwa kama vile shoko mzoba. Wewe ndio umekuwa kwa sababu mambo unafanya ya ovyo ya ovyo kama vile mtoto wa vidudu au mtoto wa chekechea kabisa. Unasababisha mama yako anatoka hapa aenda kugombana na watu, aenda kugombana na majirani kisa wewe. Nimekuja mundani na jambo moja, lakini nishakutana mundani na mambo 100. Nyumba hii haina afadhali. Hamna huyu wa nusu wala wa rejareja wala wa jumla. Kila mmoja ana ugonjwa wake mundani. Kila mmoja yuko nyumba ilikuwa haina ustaarabu, nyumba ilikuwa haina hekima. Hivi kwa nini hayo yote shida? Shida nini yote hii? Hakuna siku ambayo mundani inaisha salama. Hakuna siku unapita mundani bila mizozo. Mara shemeji ugombane na wanao, utukane na wanao. Leo hii cha ajabu ambacho kinasikitisha kabisa, kinachosikitisha, shemeji unagombana na majirani huko nje. Majirani wote sio siku watoto wa mfahamu, tuone kama sisi humu ndani tena nini? Mapoyoyo. Watu kama vile mapoyoyo. Nimeshindwa sijui za familia gani ambayo haina maadili, familia gani ambayo haina misingi, familia gani ambayo haina hata mikakati ya kusema kwamba mtoto mheshimu mkubwa, mdogo mheshimu mkubwa na mdogo mkubwa mheshimu mdogo. Wote tunajua tuko sawa humu ndani kama vile wote shoko mzoba. Kwa nini lakini?
Ba mdogo, mimi naomba unisamehe sana. Nisamehe sana sana. Lakini naomba utambue kitu kimoja ba mdogo. Kiukweli sasa hivi siko sawa kabisa. Nadhani tushaliongea hilo. Kwa hivyo naomba tu sasa hivi mniache kidogo.
Unaposema uko sawa unamaanisha nini? Unamaanisha ni mgonjwa, unaumwa. Na unaposema usipo sawa, tushazungumza ba mdogo. Unaona? Cha ajabu kitu kingine kinachokutovisha mapenzi tu. Mapenzi kama uliundiwa dunia nzima. Mapenzi yao yanakufanyia ushindwe hata kufanya kazi. Leo hii umemsema mama yako mzazi mpaka anagombana na majirani huko, anahisi watu wamekuloga, kumbe wewe umeshakuwa zumbukuku, ulimwengu uko huku kisa mapenzi. Kisa mapenzi.
Mwanangu Tadei, ina maana yanayoongelewa ni kwa ajili ya Desire? Mungu wangu.
Ndiyo mama.
Eh?
Haya, umeona mtu mzima unavyodhalilika, mtu mzima unapoumbuka. Unabaki macho tena kama vile flampeni ya vitumbua. Unaona vizuri? Umeenda kugombana na watu, bwana mkalogwa, mwana ukafanywa hivi, mwana ukatendwa vile, mwana ukafanya hivi. Haya, mwezi mwanao kinachomua mapenzi kajifanyia sharukani wa bongo. Kwa tabia hiyo shemeji, kwa mwendo wako, mwenendo wako huo, utagombana kila mtu mtaa huu. Na kila mtu utamwona mbaya. Na mwisho wa siku utakosa hata mtu kukusaidia kukustiri kwa mambo kuendekeza watoto wako tabia zao.
Shemeji, yule bibi ni mchawi. Eh? Yaani sasa uchawi wake kadogo huko kajua apenyezee kwa watoto wangu. Wa, sikubali. Sikubali shemeji. Familia yangu mimi. Ah. Ha, semeni jingine.
Haya, Tadeo, unaona mamako unavyopelekesha? Anaisiwa umerogwa, anaisiwa ushakuwa nyanya masalo, anaisiwa ushakuwa viazi batata, ushakuwa hoho pamoja na karoti. Umeona mamako unavyopelekesha?
Umeona?
Mama bwana, hebu naomba haya mambo naomba niachie mwenyewe mama. Najua mwenyewe nitamaliza vipi. Haina haja ya kwenda kugombana na mtu yoyote.
Hivi wewe Tadeo unanijua mimi? Eh? Au unanisikia tu? Yaani ulogwe mimi mwanangu uteseke na kuangalia tu. Wewe hujui kabisa ile familia ni wachawi. Hey. Nakwambia yule bibi na mwanae lazima patachimbika kwa sababu wale ni wachawi kweli kweli. Yaani wakuloge mimi naangalia tu uteseke tu. Wee! Sio mimi labda sio mimi.
Na haya yote umeataka wewe Tadei, mwana kulitafuta mwana kulipata, mwana usulisikia azana ususikia kengele kanisani. Nimechoka na familia hii ndani. Sina hamu tangu nimekuja hapa mama, kiuno changu nimekuja kiuno, swali zote mama zinakaa. Sasa hivi swali zote zinanipwepweta kwa sababu mambo ya humu ndani. Haya, furahi tena nafsi yako. Macho madogo madogo.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Hello. Yes. I'll throw you out. All of you. Sababu mimi ndo Nama Dastan.
Maneno ya Nama aliyoyaongea kuwa yeye ni mtoto wa Dunstan. Dunstan yupi? Ina maana Madam Veronica anajuana na baba yangu? Kwa hiyo Nama ni mdogo wangu au? Mbona nashindwa kuelewa? Mbona naanza kuchanganyikiwa? Inawezekana kweli mimi na Nama tukawa ndugu? Au Madam Veronica alikuwa mke wa baba yangu pia? Hapana. Haiwezekani. Hapana. Haiwezekani. Mbona wanataka kunifanya mimi hakimu na mzee wa baraza? E Mungu wangu, nisaidie unitoe kwenye hili giza.
Veronica, kweli mambo yaliyotokea ni aibu sana, na mimi binafsi yamenihuzunisha sana kuona kwamba familia yangu mpaka leo bado inaishi kwenye marumbano tena yasiyokuwa na msingi kabisa. Eh? Kwa kweli hii sio sawa. Pamoja na kwamba baba ni kichwa cha familia, lakini mama ni moyo wa familia. Wewe ndio unakaa na familia na kuiongoza na kuipa mwongozo.
Sasa imekuwaje leo watoto wako mwenyewe wanakushinda?
Kamugisha, hakuna mtoto aliyenishinda. Wala huyo Nama hawezi kunishinda mimi. Mimi pale sikutaka tu kuwapa watu faida. Wewe unafikiri kile alichoongea ameongea maneno mazuri pale?
Ndio maana mimi kila siku nasema na ninakwambiaga kila mara, haya mambo lazima tuyachukulie hatua, kwa sababu siku moja watakuja kuja viongozi wako hapa na watu wako wa serikali, hawa watoto wako watakutia aibu. Nakwambia watakutia aibu hawa.
Nakwambiaje? Huyu Nama hawezi kuishi vile anavyotaka yeye, au hawezi kufanya kitu anachotaka yeye. Kwanza ninachotaka kujua hii nguvu na hii jeuri ameitoa wapi?
Ngoja. Subiri. Sikiliza Veronica. Huwezi kwenda kuongea na mtoto wakati una hasira ambazo ziko juu namna hiyo. Lazima hasira zitulie, utulie, halafu hata kesho utaongea naye. Si yupo, hata kesho utaongea naye.
Hapana Kamugisha. Mimi nataka nisikie leo leo. Kwa sababu nikisema nipoe itakuwa ileti maana. Subiri. Ananijua vizuri sana mama.
Hivi Juju sijui anamtafuta nini mama? Unajua ni simuelewi kabisa.
Afu Sasha, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ifikie mahala anti ajue kwamba Juju ameshakuwa mtu mzima na anatakiwa afanye maisha yake. Eh? Kwa nini anataka kumcontrol na atamcontrol mpaka lini?
Sio kumcontrol Mili. Hivi yani kapata ujasiri gani wa kwenda kusaini mkataba na Derrick? Hivi anataka mama afe na pressure?
Sasa hivi mbona mimi niliongea na anti kuhusu issue ya kufanya kazi kwenye hospitali ya Madam Veronica na akanielewa. Kwa nini simuelewi Juju?
Mama hicho kitu hatopendezwa nacho. Kwa sababu Juju anatakiwa kurudi shule. Anatakiwa aendelee na masomo yake. Afu leo hii asikie ameenda kusaini mkataba na Derrick. Hata kabisa kusikia mambo ya maulembo ulembo.
Alafu hapo ndo mnapokoseaga. Mimi nakwambia hapo ndo mnakoseaga wewe na anti. Kwa sababu wewe unadhani Juju amefeli mara ngapi? Wewe ukiwa hapa shahidi. Juju amefeli mara ngapi shule? Eh? Yeye mwenyewe kashaona kichwa chake sio cha shule, anataka afanye mambo yake ya urembo na anaamini katika hayo mambo yake ya urembo. Sasa kwa nini msimwache afanye mambo yake kwa amani?
Subiri anti yako arudi, hayo maneno ndio uje umwambie. Mi siwezi kuongea kitu chochote hapa.
Okay, mimi nitamwambia kwa sababu sasa hiki kitu anachotaka kukiforce hapa, matokeo yake yatakuwa mabaya kuliko haya tunayatarajia sasa hivi.
Haya, sawa.
Haya, na nyinyi nini? Hebu tokeni hapa, sitaki kuona uopuzi wenu. Washenzi wakubwa nyinyi.
Mama, una shida gani na mimi? Ha? Can't you see nimepumzika? Alafu unaingiaje chumbani kwangu bila kupiga hodi? Huo utaratibu ni wa wapi?
Wewe mpuzi mkubwa wewe. Yaani wewe nimekuzaa kwa uchungu mkubwa sana mbwa wewe. Lakini naona unataka unipande kichwani kama vile wewe ndio ulionizaa mimi. Sasa nakuonya. Usipende kunijibu mimi ovyo ovyo. Utakuja kujua upande wangu wa pili ambao hujawahi kujua tangu ulione jua hili.
Go ahead mama. Hivi unafikiri ukinipiga ndo nitakuogopa? Eh? Nitaongea na wewe vyovyote vile ninavyotaka mimi Veronica. Sababu wewe umeamua kumthamini mtu mwingine kuliko mimi mtoto wako wa damu. So sijali hata kama ukiniambia hujanizaa wewe.
Hebu kaa kimya Nama. Sikuja hapa mimi kulumbana na wewe. Mimi nimekuja hapa nataka majibu yenye kueleweka. Umenisikia wewe? Nataka uniambie, nani alikutuma kuongea yale maneno dining? Na nilikwambia nini kuhusu kutaja jina la baba yako mbele za watu? Na nani alikutuma useme kuhusiana na mali zako? Ulikuwa unamtangazia nani? Ulikuwa unataka nini? Nataka majibu. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa unaona mimi kama mpuuzi, si ndio? Unataka nianze action zangu eh?
Una uhakika unataka nikujibu? Hmm? Uko tayari kusikia majibu yatakayotoka kwenye kinywa changu Veronica?
Hebu ongea mpuuzi wewe.
Tena uongee venye kueleweka. Sitaki kusikia mambo yako ya kipuuzi.
Now you listen to me. Now I'm 27 years old.
So?
Nataka kila kitu kinachomhusu baba yangu na mali zake zote ziandikwe kwa jina langu. Sitaki usimamie kitu changu chochote. Yes.
Nama. Nama, hebu usinichekeshe mtoto wangu. Yaani laiti kama ungejijua wewe ni nani, sidhani kama ungeongelea hizi mali ambazo hata hujui hata chimbuko lake. Kwanza hata mimi mwenyewe najishangaa, sijui kwa nini naendelea kuongea nawe mambo haya, kwa sababu hayatakusaidia chochote. Ila nakuonya, usithubutu kuongea ama kusema ama kufanya ulichokifanya leo pale dining. Nitakupasua pasua bila kujali kama wewe ni mtoto wangu. Nitakunyongelea mbali. Mshenzi mkubwa wewe.
Hatujamalizana Veronica. Unatakiwa unisikilize na mimi pia.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Hivi kwa nini nashindwa kujikaza na kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yangu? Huu Desire ndo nani? Wa kuyaendesha maisha yangu na kushika akili yangu vile anavyotaka yeye. Kwa nini naumia na kupoteza muda kwa mtu ambaye hana hata muda na mimi? Nakupenda sana Desire, ila naona kabisa imefika mwisho. Leo utakufa na kuzikwa rasmi kwenye moyo wangu. Sitaki nikufikirie tena kwenye maisha yangu. Acha nifanye kazi kwa bidii na kutafuta pesa kwa nguvu zangu zote. Nijali familia yangu na maisha yangu. Rest in peace, Desire.
Ndio kwanza tunaanza mazungumzo, unakimbilia wapi? Naomba tuongee tuelewane, kwa sababu hata mimi nimechoka mambo ya humu ndani. Na kama kuna kitu chochote unanificha kuhusu mimi, kiseme right now. Na kama mimi sio mtoto wako, niambie, acha kunificha ficha.
Inawezekana kwa sababu mimi sina mtoto mshenzi kama wewe. Sina mtoto jeuri kama wewe. Mtoto asiyekuwa na adabu, mtoto asiyekuwa na uoga wa kuogopa kitu chochote. Sina mtoto wa hivyo mimi.
Ujasiri wa kutokuogopa nimeutoa kwako. Yes. Na labda nikwambie kitu mama, kama utaamua kuto kunipenda na kunichukia eti kwa sababu ya Misa, it's okay. Ila nakwambia ukweli mama, hicho unachokitegemea kwa Misa hutokipata.
Unamaanisha nini?
Wow. Na unataka kusikiliza vitu kutoka kwangu. Pamoja na misunderstanding zetu, ila leo nataka nikwambie kitu. Tangu Misa amekuja kwenye hii nyumba, tumekuwa tukikwaruzana kila wakati. Na usipochukua hatua ili swala mama, utakuja kushangaa familia yote imesambaratika. And that time itakuwa too late.
Wewe unachotaka kuongea sasa unataka kuongea nini? Hebu acha kuongea kwa mafumbo mafumbo, kwa sababu mimi sina muda wa kufumbua hayo mafumbo yako. Ongea wazi wazi ueleweke.
Misa sio mwanamke sahihi kwa Derrick mama. Yule mwanamke ni nyoka, and soon nitakuthibitishia hilo.
Hizo ni chuki zako binafsi. Kwa sababu tu wewe humpendi Misa. Sasa kwa taarifa yako, Misa mimi nampenda na ndio mkwe wangu kipenzi na atabaki kuwa yeye tu. Good night na wewe pia vile vile.
Hello Barbara, mambo.
Poa Nama, mbona usiku namna hii? Kuna shida gani?
Nahitaji nikupe kazi kama ile ya kipindi kile.
Nama, umeanza eh? Unataka tena kuwaki namba ya bwana wako uanze kulia na kuletea matatizo kama kipindi kile?
No, sio kuhusu mapenzi na wala sasa hivi sina hata muda wa kufuatilia mapenzi. I'm already give up, alafu nimeshakubali matokeo
Okay. Haya, unataka niwaki namba nani tena?
ya Misa, mwanamke wa kakaangu. Na kutumia namba yake. Nataka uhack calls zake zote, text zake zote, za WhatsApp mpaka za kawaida.
Nama, mke wa kaka yako? Kwa nini sasa unataka kumfuatilia? Yaani wewe Nama wewe. Uishie na matukio wewe. Hiyo kazi simwachie kaka yako afanye.
No Barbara, unajua imani yangu kwa huyu mwanamke hainipi kabisa. Kuna vitu simuelewi. Kuna muda nahisi kama yuko na kakaangu kwa sababu ya maslahi yake ya binafsi. So nataka kujua ana kitu gani kuhusu familia yangu au ameplani nini kuhusu familia yangu. That's why ikiwezekana nijue anawasiliana na nani na nani.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ila naomba this time inabidi uongeze dau kidogo. Hii kazi yako ni ngumu na ni hatari sana kwangu. Naweza hata kupoteza kazi yangu.
I know, alafu unajua mimi ni mzungu wa roho. When it comes to money, na kulipa ile kitu roho inapenda. So you just do your job.
Sawa bosi kubwa, kesho tu nikifika ofisini naanza hiyo kazi.
Okay, and make sure safari hii ripoti iwe imenyooka.
Sawa, usijali, utapata ripoti iliyokuwa clear. Usiku mwema pia.
Usiku mwema baba. Unajifanya mjanja sana Misa. Nao ndo utanijua vizuri. I'm ready to play this card with you.
Alo, Mima. Mima, yani hali ya mama imebadilika, mi hata sielewi. Yaani napata hadi wasiwasi, yaani mama anashindwa hadi kula, mi mpaka naogopa.
Mbona ghafla hivyo Nancy? Imekuwaje tena? Ha? Na wakati juzi uliniambia kabisa kwamba mama anaendelea vizuri.
Mimi hata sijui imekuwaje. Naona tu yani imetokea ghafla. Mtu hali imebadilika tu ghafla, yani mpaka naogopa, sijui hata nifanyeje.
Oh, okay, sawa. Kwani mama mdogo yuko wapi?
Mama mdogo yuko ndani, mi wamenitoa tu nje.
Oh, sawa. Okay, sawa, nakuomba. Please, baby, calm down. Sawa? Nakuomba usilie kabisa. Hilo niachie mimi. Ngoja sasa hivi nimpigie mama mdogo, alafu nitakurudia. Sawa baby, please, usilie. Sawa?
Sawa, haina shida, nitasubiria.
Okay.
We've been talking on the telephone all night. Babe, your voice is beautiful, oh my. Ooh, I cannot wait to see you, baby. You're amazing just the way you sound. Crazy pictures and voice notes on WhatsApp. Changing profile photos every hour, that's what's up. Ooh, I cannot wait to see you, baby. You're amazing just the way you are. I can't sleep now, baby. Let's talk some more, baby.
Unachati na nani saizi mume wangu?
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Haya baby, niambie vipi issue yako ya biashara inaendeleaje?
Namshukuru sasa hivi kidogo Mungu, pesa inaingia vizuri. Wateja nawapata.
Kwa hiyo hamna changamoto yoyote ambayo unaiface?
No, hamna, kama ingekuwa si ningekwambia.
Basi nimefurahi sana kusikia. Basi kama kutakuwa na changamoto yoyote siku za mbeleni, basi usisahau kuniambia.
Sawa, hamna shida. Nitakwambia.
Okay. Vipi mambo mengine? Msubiri. Subiri.
Wewe vipi wewe? Oe.
Nikuja na jambo moja tu. Ni either unarudi nyumbani kwako au nakumaliza muda ni mshenzi mwenzako humu.
Geoffrey, tumeshaongea tayari ofisini kwako eh? Kwa nini unakuja tena unanijia tena nyumbani kwangu?
Wewe hutamwona tena huyo mtu mshenzi wako wewe.
Kwa nini unanijia tena nyumbani kwangu saa hizi?
Geoffrey. Geoffrey, fungua mlango nakwambia. Geoffrey.
Hivi unadhani natania eh? Wewe hutamwona huyo mtu leo, ni mwisho wako kumuona leo. Shenzi mkubwa. Hivi natania wewe?
Basi. Tuongee tu, haya mambo si unajua tena yanaongeleka, tuongee.
Sitaki kuongea na wewe lolote Nandi. Ni either unarudi nyumbani kwako au nakumalizia humu ndani leo. Umeelewa?
Sawa.
Geoffrey. Acha kupambana na wanawake wewe, njoo huku nje.
Nimekuelewa. Haina haja, haina. Nimekuelewa.
Mbona unijibu mume wangu? Nimekuuliza unachati na nani?
Hivi swali gani la kipuuzi hivi?
Kwani kuna ubaya mtu akimuuliza mume wake? Nataka tu kujua huyo ni nani ambaye unachati naye saizi.
Hii simu ni ya kwako au ni ya kwangu? Kwa nini unataka kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu? This is my phone. Na chat na mtu yote anayetaka kuchat naye.
Hata kama ila mimi ni mke wako, ina maana sipaswi kujua.
Nilikuoa lini Misa? Wapi na saa ngapi? Mbona unaongea mambo kama mtoto mdogo? Hebu acha upuzi wako bwana.
Lakini wewe si mume wangu mtarajiwa. Sasa kuna ubaya gani nikikuita hivyo?
Ishia hapo hapo. Na kuanzia leo sitaki hayo majina yako ya ajabu ajabu.
Okay, yaishe. Nimekuuliza swali naona kama vile unataka kulikwepesha. Yaani nimekuuliza tu kwa upendo na kwa uzuri. Ninachotaka kujua mimi, unachati na nani?
Nimeshamaliza kuchati naye. Sidhani kama kuna umuhimu wa wewe kumjua. Usije ukaharibu usiku wako bure.
Haijalishi hata kama ukiharibika, mimi sijali. Ninachotaka kujua ni nani huyu ambaye ulikuwa unachati naye.
Okay. Nilikuwa naongea na mwanamke wa maisha yangu. Usiku mwema.
David.
Oya, hebu niache.
Sikuachi.
Acha kujifanya unaniweza na kunimiliki bwana. Hebu niachie bwana.
Derek, yaani unanijibu mimi kama vile sio mama watoto wako?
Misa, najua kwamba umebeba watoto wangu. And that's it. Lakini mapenzi yangu yako kwa mwanamke mwingine. You should understand that. Good night.
Siwezi kukubali Derek. Leo mpaka nijue. Yaani tutaelewana huko huko.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gitaa, kama ilivyo mwenda pole jikwai. Ndo utaniamini usipoziba nyufa utajenga ukuta. Mwisho siku lawama, lawama. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya.